Mbili, tatu, tukatie. Ehe, namna hiyo, safi kabisa, safi kabisa. Safi kabisa, safi kabisa. Safi, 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 safi. Safi. Wakati wa studio unaendelea kutupa mziki pale. Sasa unaiona hiyo keki? Yaani inatamanisha sana.
Mbona sogelea sasa?
Sasa wakati keki inakatakatwa, wakati pale mama anakatakata ile keki, sasa kwa kuwa mgeni rasmi ameshatukatia hiyo keki, kwa hiyo tusimchoshe sana baba jamani, si ndio? Ehe, sasa tutakachokifanya pale keki ya baba tutaikata, alafu atapewa, si ndio eh? Ehe, lakini kwa sasa hivi arudi pale achukue nafasi yake ili wakae pale. Aha, alafu baadaye keki yake atapewa. Lakini sasa wakati baba anarudi, baba mchungaji kabla hajaondoka inatakiwa aseme neno. Aseme neno alafu watakwenda kukaa wote kwa pamoja, alafu na wakati huo keki yao tutawapa, tutawekea sehemu safi kabisa. Huko wanabadilishana mawazo, huko wanaionja hiyo keki. Baba, karibu kwa ajili ya kutamka neno lolote kwa ajili ya keki yetu.
Yes. Sijajua umetaka nitamke neno gani.
Aha, ninachotaka utamke neno kama neno alilotamka baba mgeni rasmi. Ehe, kwamba sasa hiyo keki maana tutakupa hapo ili na wewe ionje kama ni tamu au sio tamu. Ili utuambie sasa kwamba hii keki nitakwenda kuionja kwa shilingi ngapi.
Asante. Ni jambo dogo. Mke wangu uko wapi?
Na wakati huo jamani, wengine tujiandae kwa ajili ya kuja kula keki. Sio mbaya ukiwa unakuja hapa na kama mko wote wawili unakuja hapa unakumbushia unakula keki, sio mbaya.
Ngoja nimpe mke wangu atamke badala yangu.
Bwana Yesu asifiwe. Amen. Baba amesema nimtamkie kwa ajili ya kula hii keki, ninatamka tunatoa 5,000. Amen. Amen.
Haya, mmetamka, tunashukuru Mungu. Mungu akubariki mgeni rasmi. Naomba uchukue nafasi zenu mkae pale, lakini keki yenu mtaipata, haina shida kabisa. Sasa wakati huu